Huu usemi unasema mwanamke mwalimu wao kipofu, wakati mwingine huwa na ukataa sana. Mwanamke hawezi kuzaa na mwanaume chizi, labda huo uchizi umwanze wakati tayari ameshazaa naye, lakini mwanaume anaweza kuzaa naye mwanamke hata akiwa mwandawazimu mwokota makopo. Tena wakati huo akili zake zimeruka, anaweza kukupiga hata panga, lakini mwanaume akajikuta ni sehemu ya thevio na akawa na huruma naye, akampa kitu kinachoitwa penzi. Mwanamke si mwanamke tu mwenye huruma, ni mwanamke mwenye tabia ya upendeleo kwa namna moja hadi nyingine, kumchagua maskini basi kukaa naye kando. Na ukikubali kuishi na mwanamke mwenye pesa nawe ukawa maskini, lazima ukubali kutii amri zake, basi kumpokea wakati anaporudi kazini, kufagia na kutandika kitanda nyumbani, na pia lazima ujue kupika na kumfulia nguo zake. Hapo mapenzi yatashtamili na yatataradadi kabisa. Ukishindwa kuzitekeleza hizo sheria, basi juu ya kukaa na mwanamke hautoweza kukaa naye mwanamke huyo. Penzi litaishia mitini, atatafuta mwingine anayeweza hayo majukumu.